Maneno ya upotoshaji, ulaghai, ulaghai, kugombanisha wananchi na serikali yao na viongozi wao, ni kwa sababu ndugu zetu hawa wameishiwa. La kusema la msingi hawana. Maana katika mambo haya mnashindanisha sera, ulete hoja, vipi utafanya vizuri. Kama Dr. Mwinyi ajenga barabara, wewe uje tuoneshe unafanya nini, sio matusi. Katika tatizo kubwa katika nchi ni kuanza kulumbana wenyewe kwa wenyewe.
Apigwe adui apigwe.
Mkianza kulumbana mnaiharibu na kuivunja nchi. Yametokea haya Rwanda, walipoelewana leo Rwanda inapaa. Juhudi unayofanya Dr. Mwinyi ya kuunganisha wananchi, tungepaswa sote tukupongeze na kukushukuru. Utaratibu huu wa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, maana yake kama kuna jambo la kuzungumza lizungumzwe ndani ya serikali. Kama una hoja uilete ndani ya serikali. Wewe ni mserikali, sio mpinzani tena. Na tulifanya hivyo kwa kukubaliana tufanye kazi kwa pamoja, tushauriane, tukubaliane, tulete maendeleo ya nchi yetu. Tulijua kama maneno ya ovyo ovyo, maneno yasiyo na msingi, hususan ya kumzungumza kiongozi mkuu wa nchi, ni kutafuta ugomvi ambao ni wa kuharibu nchi, kuifanya nchi isitawalike. Kwa hivyo jambo hili si jema kwa sababu ya muda, na hapa mwenezi ananihimiza, nataka niwaambie wenzangu kwamba mjue wenzetu hawa wameishiwa. Dawa yao ni 2025, kura zote kwa Dr. Mwinyi.